Mtazamaji, kulingana na Mheshimiwa Rais William Ruto mapema leo hii, jukumu la Mheshimiwa Kithure Kindiki kuwa naibu wa rais katika uongozi wa serikali Kenya Kwanza sio wajibu wa kutosha kwa yeye kuendelea kushirikiana naye katika siasa za taifa hili la Kenya. Hivyo basi, Mheshimiwa Rais William Ruto rasmi ameweza kuamua ya kwamba kiongozi mpya wa chama cha United Democratic Alliance alichoweza kukitumia katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2022, Mheshimiwa Kithure Kindiki ndiye ambaye ataweza kuchukua nafasi rasmi baada ya kuondolewa kwa Mheshimiwa Cleophas Malala. Ila mtazamaji, kwanza kabisa ningependa niweze kukushukuru wewe ambaye umeweza kusubscribe katika channel hii, na endapo ni mara yako ya kwanza kupatana na video zetu, ni vyema uweze kusubscribe. Naam, mtazamaji, huku vita vya kisiasa vikiendelea huko katika uongozi wa serikali Kenya Kwanza, hatimaye Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza kumtangaza Mheshimiwa Kithure Kindiki kuwa kiongozi mpya wa chama cha UDA na baada ya uteuzi huu Mheshimiwa Kithure Kindiki ameweza kuchapisha taarifa na kuzungumza hadharani. Ataweza kuwa mstari wa mbele kumsaidia Mheshimiwa Rais William Ruto kutimiza alichoweza kukiahidi kwa wananchi wa Kenya katika uchaguzi ulioweza kupita, na pia ameweza kuomba baadhi ya viongozi na idadi kubwa ya wananchi Kenya kuamini chama cha UDA hasa ifikiapo katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027. Je, mtazamaji wa mtizamo wako ni upi katika uteuzi ambao Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza kuufanya kwake Mheshimiwa Kithure Kindiki kuwa kiongozi mpya wa chama hicho cha UDA? Tufahamishe maoni yako katika uwanja wa comment section, na pia subscribe katika channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.